Mimi sikubadilisha hapa nyumbani kwetu.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kilifi.
Na basi mtazamaji, muda ulikuwa umengoja sana, bila shaka umewadia, na hivi sasa tunaingia moja kwa moja katika mdahalo wetu Nususi ya Jinsia. Hii leo mjadala umekomaa na nitakuwa naungana na wakomavu magwiji kabisa katika ulingo wao, na hii leo watatutoa taka masikioni. Nitakuwa naungana naye mshauri wetu Nasaha Bikadzo akiwa hapa hapa Nairobi, na vile vile nitakuwa naungana naye mshauri nasaha Ustadhi Omar akiwa maeneo ya Malindi kwa njia ya Zoom, na pia mgeni wetu ambao tumemleta hii leo katika mdahalo wetu wa Nususi ya Jinsia ambaye anatambulika kama Bwana Athmani Omar. Na hii leo basi mtazamaji, tumekuuliza, je, kuwa na zaidi ya mwanamke mmoja katika ndoa ni suluhu la uaminifu? Tulipiga guu hadi Dar es Salaam na Watanzania walikuwa na hili la kusema.
Mi naona mwanaume kuwa na wanawake wengi ni sahihi. Kwanza inakufanya utulie, maana unatakiwa kuwa na wanawake wanne. Mwanaume siku zote ameumbwa kuwa mtu mwenye matamanio. Kwa hiyo unapokuwa na wanawake wanne, zile tamaa za nje zinakufanya kutwa kutamani, maana kile unachokiona nje ndo kile ambacho utakuwa umekiacha nyumbani kwako. Mfano yani, kama mimi nina wanawake wanne, ninapomhitaji mnene yupo nyumbani, ninapohitaji mfupi yuko nyumbani, ninapohitaji mweupe yuko nyumbani, ninapohitaji mweusi yuko nyumbani. Kwa hiyo ile itanifanya niweze kutulia na wanawake wangu wa ndoa halali nyumbani. Lakini ninapokuwa na mwanamke mmoja si sahihi kwa kweli, maana atakuwa mwembamba, mimi nitataka mnene.
Haya, anasema kuwa anapohitaji mnene yupo, mwembamba yupo, mweupe yupo na mweusi yupo. Lakini sasa mimi mtazamaji, ningependa kujua kitu kimoja. Zama za kale ni kipi ambacho kilikuwa chanzo cha wanaume kuwa na zaidi ya mwanamke mmoja? Kwa sababu ilikuwa ni jambo ambalo halitugutishi sisi Kadzo. Chanzo kilikuwa kipi? Mwanaume alikuwa anapewa zaidi ya wanawake mmoja.
Zama za kina babu zetu hizo. Shukrani. Kwanza shukrani za dhati, Mwenyezi Mungu ametujalia tumerudi tena na nususi. Mambo tu ya kawaida, lakini siku zote twasema yasiyokuwa chini ya jua basi sio Mwenyezi Mungu ameyapanga, lakini kwa haya kila jambo tuseme ni Mungu.
Haya.
Sasa na mimi nataka kusema hizi zama za kina babu zetu, na nitazipa hongera kila siku, na ndio maana mwaniita nyanya mzee, nyanya na mambo ya analogu, nyanya huyu haja sawa. Lakini zama za kina babu zilikuwa na sababu yule babu kuoa mke wa pili.
Sababu zipi?
Kwanza, ikiwa yule mke amekawia hazai, alikuwa yuaolewa mke wa pili, si hivi hivi tu alikuwa na kama babu yuataka kuoa, basi alikuwa yuamuita kwanza mkewe waongee na yeye, mke wangu hapa tena. Yeye mke mwenyewe, mara nyingi wake wenyewe ndio walikuwa wanasema bora tu tuilete heshima nyumbani, mke mme wangu nimekubali uongeze mke wa pili. Sasa mke yuwaja kwa niaba ya mke mwenzake, sio kwa niaba ya mume, kwa niaba ya mke mwenzake. Na akifika katika boma, basi yuamheshimu mke wa kwanza kumshinda hata mumewe, maanake yeye ndo alomfanya akafanya nini, akaolewa. Sasa haya mambo ya siku hizi mnasema kama yule babu yangu mjukuu wangu wa Tanzania amesema, ukitaka mnene utampata, ukitaka mwembamba utampata, ukitaka mweusi na mweupe utawapata. Mbona kuniambia akitaka bubu na kiziwi atampata? Wanawake hatuishi sisi.
Shikilia hapo nyanya, kwa sababu ushasema tayari kitambo ulikuwa ni mke anaolewa kwa niaba ya mwanamke mwingine. Hebu nimsikie Ustadhi Omari ako na lipi la kusema. Ustadhi, sijui kama unanipata vyema mahali ulipo kwa maeneo ya Malindi. Haya, nafahamishwa kwamba ustadhi hayupo kwa sasa. Nikirudi kwako nyanya, mambo yamebadilika kivipi? Karne ya sasa wanawake hawataki kuona wanawake wengine. Mambo ya mwanaume mmoja kuwa na zaidi ya wanawake wawili watu hawataki kuyasikia. Kwa nini? Na tunayaona yanafanywa chini ya maji.
Wajua, kuoa kwa kuongeza mwanamke mwingine, hiyo sio suluhisho. Waume, nataka mnisikize na mnisikize vizuri sana. Wanawake sisi tuko tulizaliwa na bado tunazaliwa, na wanaume vivyo hivyo, mko mnazaliwa na mtazaliwa. Suluhisho la wewe na mkeo sio la kumuolea mke mwingine. Manake wengine wasema wewe ule ujeuri wako nitakuolea mke utatia adabu. Hilo sio suluhisho. Wengine wanasema hata wanawake watatu tumeridhika na tunaishi vizuri. Hewa sijakataa. Na wengine mtu ana mwanamke mmoja lakini kama ambaye alioa wanawake 20 pia. Hiyo yapo, sijayakataa.
Lakini nataka kukwambia daktari wa wewe na moyo wako ni wewe mwenyewe. Na tukiunganishwa tulikuwa mmoja kwa mmoja, tukawekwa tukawa kitu kimoja. Kumaanisha mimi na wewe ni lazima nikukubali, manake tukitongozana tulikuwa hatujajuana sana. Saa hii nimejua tabia zako na wewe umenijua tabia zangu. Ili mimi nikupende na nikutunze, basi nizikubali kwanza zile tabia zako, ndo sasa na mimi mwenyewe niwe radhi kuishi na wewe.
Bikazo, kabla hujaendelea, watu wa pwani sijui wana lipi la kusema, kwa sababu kule pwani nasikia sana wanawake hawana tatizo wakiona kuwa mke mwenza ameletwa wanamkaribisha, lakini sijui wana lipi la kusema. Tuliwatembelea ndani ya Nususi ya Jinsia, hebu tuwasikie.
Uaminifu ni wewe na bwanako. Ule mke wa pili ati ndio suluhu? Hapana, ni urongo.
Tabia ya mtu ni kama ngozi. Ngozi ukioga haitabadilika, itabaki pale pale. So ukipata mke mwenye mnaelewana na mke vizuri, hautatoka nje.
Ambacho huwa tunakiamini kwa sisi wanawake, huwa kila mwanamke anapenda awe na mwanaume wake peke yake. Yes, adili naye yeye kama yeye. Lakini ikishafikia kwamba ameoa, kwangu mimi naweza nikasema kwamba yani umeona sifai au labda kuongeza, lakini anyway kwa upande wa Waislamu wenzetu kwao ni jambo la kawaida.
Wanaume kuwa na wanawake wengi sio kuwa ndio kuwa mwaminifu kwenye ndoa. Pia vile vile ana uwezo wa kutoka nje kutokana na tamaa zake.
Yaani sio suluhu ya kudumu kwenye ndoa. Kwa maana ndoa nyingi zinachanishwa kwa sababu ya michipuko mingi.
Haya, ndoa nyingi zinachanishwa kwa sababu ya michupuko mingi, lakini kwa sasa naungana naye Ustadhi Omari. Ustadhi, karne hii watu hawataki kabisa kusikia maswala ya mwanaume kuwa na zaidi ya wanawake wawili. Una lipi la kusema? Wewe ungependa kuwa na zaidi ya wanawake wawili? Tuanzie hapa.
Kabisa, mimi napenda sana kwa sababu Bifrida, unajua mara nyingi mtu huwa anachoka na kitu kimoja.
Ustadhi, kidogo network yako inakupoteza.
Kwa hivyo huenda mara nyingine kile kitu kimoja uaminifu kidogo kapungua. Sasa pale unapokuwa na varieties wawili, watatu, wanne, pale kidogo uaminifu huwa very strong.
Naam.
Yaani kwa ufupi, uaminifu kwenye ndoa kukiwa wake wawili watatu, basi uaminifu huwa ni stronger zaidi kuliko mke mmoja.
Ustadhi anasema variety jamani, ati mtu anachoka na kitu kimoja. Nitakuja bado kwa wanawake kwa sababu mnanifanya mimi nifikirie kwamba kama mwanamke pia mimi nikichoka na mme mmoja naweza pata zaidi ya wanaume wawili. Wasemaje ustadhi?
Na haiwezekani. Unajua nature ya mwanamke hawezi penda zaidi ya wanaume wawili, lakini nature ya mwanamume ameumbwa anaweza, ana nafasi ya wanawake wanne kwa moyo wake. Hiyo ni nature kabisa, biologically hiyo. Lakini mwanamke hawezi kabisa kupenda zaidi ya wanaume wawili au mwanamume mmoja. Mwanamke ameumbwa anapenda mwanamume mmoja peke yake, ndio akasema mume wangu.
Haya.
Lakini mwanamume kusema mke wangu ni ngumu sana.
Haya basi, mtazamaji, huo ni Ustadhi Omar, bado nitakuwa nazungumza naye, lakini kwa sasa hii leo tuko na mgeni studioni, ama mgeni katika mdahalo wetu wa Nususi ya Jinsia, Bwana Athmani Omar, ambaye yeye mwenyewe tayari ako na wake watatu na watoto wanane. Athmani Omar, assalamu alaikum, najua unanipata vizuri. Ilikuwa vipi ukaoa wanawake zaidi ya wawili?
Asante sana, asante sana kushiriki kwenye hususi kama hii.
Naam.
Kwanza, jambo la kwanza, mwanamke, malengo makubwa ya mwanamume kuoa huwa anataka kule kuzaa kuwa na watoto zaidi, na kiafya, lau mwanamke mmoja utamzalisha watoto 7 8, moja kwa moja mwanamke yule kwanza ataathirika kiafya yake. Baada ya muda mfupi utamwona kama amezeeka mwanamke kama yule. Sasa mojawapo ya kuoa wake wawili watatu ni kule kuwafanya wale wanawake wasaidiane kule kuzaa, uingie kwenye yale malengo yako.
Bila kumwona mwanamke amezeeka, amezaa watoto wawili, mwenzake amezaa watatu, mwenzake amezaa wawili, unapata ile idadi ya watoto ambayo wewe ulikuwa ni malengo yako katika ndoto zako umewapata, na bado wake zako na bado wakali wachanga vile vile.
Kwa hivyo Haya, kidogo kama nimekupata vizuri Athmani.
Kwa hivyo hii ni njia moja kwanza ya kuweza kuwastiri wale wanawake,
Naam. Haya, Athmani anasema kwamba yeye naam.
njia moja ya kuweza kuwastiri wale wanawake. Kila ukikaa nao unakuta bado ule mke wako bado ni mdogo vile vile, kwa sababu hujamzalisha sana.
Kwa hivyo wewe kwa sababu ya kutaka kuoa wanawake zaidi ya mmoja ilikuwa ni watoto.
Hiyo kuna watoto, kuna mambo mengi, lakini hiyo ni moja wapo katika ambayo yawasaidia mpaka wao wanawake wenyewe.
Mambo mengi ndio nataka kuyasikia. Haya basi.
Sababu pale nyuma kuna mmoja amesema kwa kule nyuma ilikuwa mtu iliwaoa kwa sababu labda mke wake hazai, lakini sasa hivi kuna kulingana na wanawake vile walivyo, wanawake wenyewe hawataki kuzaa zaidi ya watoto wawili,
Naam. Haya, shikilia hapo Athmani.
na kila mmoja ana sawa sawa.
Shikilia hapo. Mgeni wetu anasema kwamba yeye tayari ako na wanawake watatu, lakini chanzo kikubwa ilikuwa ni kwa sababu ya watoto. Wanawake wa siku hizi hawataki kuzaa watoto zaidi ya wawili kwa sababu sijui hawataki kuzeeka. Nyanya, una lipi la kusema? Ana watatu na fununu ni kwamba tayari mmoja ashakusanya virago vyake akaenda zake nyumbani.
Pana shida. Pana shida. Maana hangeondoka kama kweli hapo pana asali watu uramba asubuhi, mchana na jioni.
Naam.
Unaweza jaliwa kuzaa hata mtoto mmoja na ukaharibika maungo. Ama uzae hata watoto wangapi wamezaa tuko nao, kina nyanya zetu, kina mama zetu wanzaa zaidi ya watoto hata 10 na wako hivyo hivyo mpaka leo. Mimi mwenyewe nina watoto wa kuhesabu na sijaharibika mahali. Kumaanisha jambo ni wewe mwenyewe. Nimekwambia nani Ustadhi Omar naye wasema ati kitu hicho hicho basi cha kinaisha. Yeye ndo atafuta mke wa pili na watatu, na yeye ambadilishwa mikrofoni akapewa nyingine mpya ndo aende kule, manake ile sinzeeka na mke wa kwanza hajabadilishwa. Mimi nataka kuwaambia hivi nyi wanaume mnaonitazama, sisi wanawake tuliumbwa na vipande. Na chonde tena nisikizeni vizuri sana. Sisi wanawake tuliumbwa na vipande. Tuko kabisa kamili wa mwili, mashallah, lakini tuna vipande ambavyo nyinyi wanaume basi mwatutizama navyo. Na ndio maana unaweza kuona mjukuu wangu mwaka hata rafiki yako amelala na mpenzi wako. Kwa sababu ya nini? Kipande alichonacho. Unaweza kuona mwanamume akakwambia, ah, dada una mguu mzuri, hicho ni kipande nyanya, kitakutongea mwenyewe. Sasa hawa wanaume wanaona vipande, akipita yule Twitter zansimama, basi mke na mimi, kipande cha mwanamke kile kimemtongea akamtongoza.
Sasa mi nataka kujua, je, ni suluhu? Ustadhi Omar amesema kwamba lazima mwanaume awe na zaidi ya wanawake wawili ama watatu ama wanne. Lakini mi ningependa kujua ustadhi, itakuwa vipi? Ule mwanamke wa kwanza itaichukulia vipi? Mwanamke wa pili ataichukulia vipi? Huoni pale ni kama umeleta shida badala ya kuleta kuongeza upendo?
Unajua ndoa ni maelewano, ndoa ni kuelewana, na mwanamke yule aliona busara huelewa jambo kama hili. Hili jambo ni zito, especially kwa wale wanawake hawataki kuelewa, wanawake wachoyo. Lakini mwanamke akiwa anapendelea mwenzake mazuri huwa si jambo gumu, na tena basi ule uaminifu ndio huwa unakuwa strong zaidi, huwa unakuwa thabiti zaidi, kwa sababu kuaminiana kunakuwa kwingi. Wewe huwezi kununua kitu isipokuwa utanunulia wanawake wako wote kwa pamoja. Safari ikifika mpaka mwashauriana pamoja, unaona akaunti ikifunguliwa nyote kwa pamoja. Unaona hapa kunapatikana ile
Lakini ustadhi hujibu swali langu.
uhusiano unapatikana vizuri zaidi na uaminifu unapatikana zaidi.
Lakini huwezi dumisha uaminifu jamani na mtu mmoja, lazima uongeze wanne watatu, silo ni soko tayari.
Haiwezi kudumisha kwa sababu bikazo umemsikia wewe, ukitoka nje pengine umeona figure 8 na nyumbani ni figure 6.
Na suitengeneze ifike figure 8.
Sasa ukiwa na wawili wewe utakuwa utatulia, hutulii?
Mimi nawaambia mwasumbuliwa na vipande.
Haya, ngoja kidogo kabla hatujarudi kwa nyanya. Athmani, hebu nikuulize, uko na wanawake watatu. Je, wewe ni mwanaume ambao una raha ama imekuwa ni changamoto? Tukimalizia kwa sababu muda tayari unatupa kisogo.
Mimi Sikuwa na changamoto kubwa. Changamoto kubwa ambayo mtu huweza kumpata kwenye kuwa na wake wawili ama watatu ni mtu kujipanga kwenye maisha. Lakini ikiwa umeweza kuelewana na ule mwanamke ambaye mwataka kuishi naye, mkajua malengo yenu ya kimaisha mwenda vipi, basi unakuwa huna shida kubwa wala changamoto kubwa tofauti na yule mwenye mke mmoja.
Mbona mmoja akatoka?
Sababu
Naam. Aha.
mojawapo, wanaume wengi sisi ambao mnatuona, wengine wanawake mnajidanganya kusema kwa mimi niko na mume mmoja, kumbe vile mume wako kule nje ana wanaume wawili watatu.
Haya, shikilia hapo.
Kitu kikubwa ambacho kimemtofautisha yeye ni lile jina la kuoa. Lakini utachunguza yule mwenye wanawake wawili, utampata na utulivu kutokana na mambo ya nje.
Haya, mwelekezi ananijuza hatuna muda kabisa. Mwelekezi ananijuza hatuna muda.
Lakini utakuta mtu yajisifu kwa yeye ana mke mmoja, lakini ana watu watatu kando.
Aya. Haya, Athmani shikilia hapo, anasema heri.
Sasa hili jina la kuoa latishia watu, lakini maisha ni yale yale.
Shikilia tu hapo Athmani, mwelekezi ananijuza kabisa hatuna muda. Mtazamaji, bila shaka ni mada ambayo nitakuwa tunaiangazia wiki ijayo Mwenyezi Mungu akiridhia. Lakini kwa sasa Bikazo, kauli mbiu. Umemsikia Athmani amesema kwamba wapo wanaume ambao wanatamani sana kuwa na wake, lakini wanadanganya nyumbani kwamba mke ni mmoja. Lakini wanadanganya tu, lakini nje ni zaidi hata ya watano.
Sasa hao wanazini.
Ustadhi naye anasema mwanaume lazima awe na variety. Tupe kauli mbiu nyanya.
Sasa hao wanazini. Lakini kama ninavyojua Waislamu wanaruhusiwa kuoa zaidi hata wanawake watatu kwa sababu ya dini yao, na ni kwa kustiri wajane, si kwa kuoa kama vile ustadhi anasema figure 8 iko nje, kwa kustiri wajane. Na sisi Wakristo tumeruhusiwa mke mmoja, na ndio maana Suleimani akasema zaidi ya haya yote wanawake 700 nikaongezea 300 ikafika 1000, hakuna chochote. Akaomba hekima peke yake. Sasa tukiwa na hekima ya Mwenyezi Mungu, basi hata ukiwa na mke mmoja utapanga mambo yako. Lakini wanawake wengi sio suluhu, ikizidi ni mvurugano, ikizidi hakuna amani kila mahali.
Haya.
Saa hii kwanza we niambie, yule ana 6, yule ana 7, corona ndio hii, watoto wote wako ndani ya nyumba, si mtatafunana? Ni lazima tukae kwa uaminifu, ni lazima tukubali tulichonacho ndo tuende na maisha.
Haya nyanya. Mada itakuwa tunaendeleza wiki ijayo, lakini mtazamaji nitakuwa nakuacha na hili. Hata rais wetu Uhuru Kenyatta hivi juzi alienda kaunti ya Kisumu akasema, mama taifa jamani, nipe tu fursa nipate wa kunipikia ugali.
Tena nilikuwa naambia Raila hapa, jameni, sijui kama mama nyumbani ataniruhusu, akiniruhusu labda naweza kupata mtu wa kuwa ananitengenezea mambo yangu upande hii, sijui. Ndio tuwe tunatembea ukijua kuna pahali utakula ugali au namna gani?
Ningependa kujua mama taifa alikuwa na lipi la kusema. Mtazamaji, kwa sasa nafunga kipindi, lakini wiki ijayo Mwenyezi Mungu akiridhia, bila shaka tutakuwa tunaendelea na mada hino hino, kwa sababu hii mada ni moto zaidi ya moto. Naitwa Frida Mwaka, kwa heri.